Sasa ndio unaanza ujanja ujanja, kuanza kutafuta lecturer kijana ili akupe maksi za bure. Na kuna wengine wanapenda kwa sababu maana vyuoni humu sasa kuna malecturer wengine ni vijana profesa, na vijana wengine pia hao inawezekana ni malecturer, lakini pengine wao hawajitambui. Kwa hiyo anakuwa na mlolongo wa watu, na research zimesema hapa wako wakufunzi ambao wanafanya ukatili. Sasa nikisema haya msinishangae, lazima tuambiane ukweli. Lakini kama wewe una jitihada, unajisomea vya kutosha, unafanya group discussion, unaogopa nini mtihani ili ukatafute favor kwa mwalimu? Sasa unakutana na mwalimu ambaye pengine na yeye ana changamoto hizo za kupenda hayo mambo, na wewe umejipeleka, kitakachotokea ni nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.